Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wasikilizaji watukufu katika chaneli yetu hii, insha Allah katika siku hii ya leo, hebu twende tukatazame dua ya kumwadhibu mwizi, ikibidi apate adhabu kali mwizi aliyekuibia na arudishe alichokuibia, au tapeli aliyekutapeli. Ndugu zangu, kadri maisha yanavyozidi kwenda mbele, basi hali ya maisha inazidi kubadilika sana. Maisha yanazidi kubadilika sana, yaani tofauti kabisa na zamani. Zamani katika zama za baba zetu, ilikuwa mtu kumtapeli mtu ni jambo gumu sana, yaani ni mara moja moja sana mtu kumtapeli mtu. Lakini leo watu kila siku wanatapeliwa na ni jambo la kawaida sana kutapeliwa, watu kurudishana nyuma. Mbaya zaidi, mtu kumuibia mwenzake au mtu kuibiwa. Hili swala limekuwa ni chronic sana. Kuna baadhi ya watu wao ni every day wanaibiwa, hususan majumbani mwao na wafanyakazi. Yaani mtu kaweka mfanyakazi, lakini yule mfanyakazi kila siku anaiba. Makazini huko, maviwandani, maofisi mbalimbali, una duka lako, una nini, basi mfanyakazi wako every day anakuibia, kila siku anakuibia. Lakini tukiacha huyu ambaye pengine anaiba kwa sababu naye anafanya, kuna wale ambao wanaiba tu, yani anakutaimu umekaa vibaya, anachukua kitu anaondoka. Wizi na wa namna hii pia umekuwa mwingi sana. Sasa namna gani tunaweza kukabiliana na wizi? Hii ndiyo pointi yetu ya msingi katika siku hii ya leo. Namna ya kukabiliana na wizi katika maisha yetu, wallahi turudi kwa Allah jalla fi'ala. Na kwa mujibu wa kinachostahiki kuweza kukabiliana na mwizi, umwadhibu mpaka ashike adabu zake, basi ni hichi jambo la msingi sana, ni jina hili la Allah ambalo hujulikana kama Jabbar. Jabbar, jina zito sana hili. Ile neno Jabbar, huu ni ukubwa wa Mungu. Mungu ni Jabbar na anaweza kuwakabili wale majizi, matapeli na majitu mabaya kabisa yenye sifa mbaya, kwa sababu Mungu yeye ni Jabbar. Sasa basi, kwa yoyote yule ambaye anafanyiwa ubaya wa wizi, ubaya wa kuibiwa chochote. Kuibiwa, ndugu zangu, hapa simaanishi mali yako tu, bali mtu mwingine anaweza akaibiwa mkewe, mwingine akaibiwa mumewe. Kuna wizi wa mke na mume, kuna wizi wa mtoto, kuna wizi wa paka wa binadamu. Upo wizi huu unafanyika. Sasa huu wote ni wizi. Sasa nini cha kufanya? Itabidi fanya juhudi uitumie hii Jabbar katika kukabiliana na masuala ya wizi. Jabbar, jina hili lipo ndani ya Qur'an, limetajwa katika sura ya 59 aya nambari 23 pale Mwenyezi Mungu aliposema, wallahu alladhi la ilaha illa huwa almalik alquddus assalam almu'min almuhaimin.
Al-Aziz, Al-Jabbar. Hapo katika Jabbar, Al-Jabbar, hili ni jina miongoni mwa majina makubwa sana ya Allah Jalla fi'ula yaliyotajwa katika Qur'an. Kwa Al-Jabbar ni moja kati ya jina lililotajwa katika aya hii. Sasa basi, utakavyolitumia ni hivi: endapo umeibiwa chochote kile katika hivyo ambavyo tumevitaja, basi hakikisha hii Al-Jabbar utalitaja kwa kutumia ya unnida, yani ile ya. Kwa hiyo badala ya kusema Al-Jabbar utasema ya Jabbar, ya Jabbar. Mara ngapi? Ya Jabbar utaitaja idadi yake au uzito wa jina hili, uzito wake Jabbar ni 206. Jabbar lina uzito wa 206. Kwa hiyo sasa wewe utalitaja hili Al-Jabbar kwa kule kuibiwa kwako. Al-Jabbar utalitaja mara idadi hiyo ambayo tumeizungumza, mara 206. Al-Jabbar utataja mara 206, kwa sababu ukichukua alifu unapata 1, lam unapata 30, jim unapata 3, b unapata 2, alif unapata 1, alafu tuna re ambako hapa tunapata 200. Jumla utaisoma mara 206. Kwa hiyo muda mzuri wa kuisoma iwe ni mara moja tu baada ya swala ya Isha. Ikiwa umefanyiwa wizi, subiri muda wa Isha. Ule muda wa Isha, chukua tasbihi yako, alafu anza kwanza na kusoma sura hizi tatu. Sura ya kwanza utasoma Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho. Mara ngapi? Soma mara 7. Kisha utakuja Suratul Humaza, wailul likulli humazatin lumaza, mpaka mwisho. Kisha utakuja tabbat yada, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabi wa tabb. Mara ngapi? Mara 7. Ukishamaliza hizi sura mara saba saba, kisha utaweka nia zako: ya Rabbi, kuna mwizi kaniibia, ya Rabbi, kuna mtu kaniibia kitu changu, kaniibia simu, chochote kile ambacho umeibiwa, weka nia. Alafu kisha sasa anza ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar. Piga mara 206. Kisha baada ya hapo sasa nenda zako kapumzike, endelea na shughuli zako. Kesho tena baada ya swala ya Isha isome ile dua kama ulivyosoma leo, na kesho isome, na kesho kutwa, kwa muda wa siku 3 mfululizo. Wallahi, tulia, usiendelee na chochote. We tulia, mwachie Mungu, alafu utaona maajabu yake. Hatari, ajabu ya Rahman, hatari. Lazima mwizi ashike adabu yake kwa kuitumia hii ya Jabbar. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ya kumdhibiti mwizi, kumwadhibu mwizi, na ikiwezekana mwizi huyu akurudishie alichokufanyia dhulma. Lakini kitu kingine cha msingi pia, ukiitumia hii ya Jabbar mara kwa mara ikawa ni kama uradi kwako, basi hii inakusaidia Wewe kuweza kuwa strong. Kwanza utakuwa na nguvu sana za mwili wako, hata kama ulikuwa umelegea kupitia maradhi na mambo kadha wa kadha, basi utakuwa na nguvu kubwa sana. Na vile vile utakuwa ni mtu mwenye misimamo. Kama unahisi wewe hauna misimamo kwa sasa, kila unavyojitahidi kutafuta kuwa na misimamo unaikosa, basi tumia jina hili ya Jabbar. Wallahi, Mungu atakufanya kuwa na misimamo ya ajabu. Hautayumbishwa na mtu yoyote. Ukisimama katika jambo lako, wallahi utakuwa umesimama vizuri bila kuyumbishwa wala bila kuwa na shida yoyote. Jina lipi hilo? Jina ni moja tu, tumia ya Jabbar. Hiyo ndiyo habari ya mjini, hatari kuliko hatari. Inshallah tulitumie jina hili, wallahi tutaona matunda yake na matokeo yake. Mwisho kabisa, kwa wale ambao walikuwa wamehitaji kupata bukhuri, tulitoa tangazo tukasema, sikiliza kwa umakini hichi kitu ninachokisema leo. Mwaka mpya wa Kiislamu ambao ni juzi umepita, tulisema tutakuwa tuna dua kubwa kabisa, na alhamdulillah tumeifanya dua, na kuna wapo waliohudhuria katika ile dua kupitia mtandao. Tulikuwa online, ilikuwa inatushinda kidogo kwa sababu ndio tunaanza, lakini alhamdulillah tulifanikiwa. Tukatangaza tukasema watu watengeneze bukhuri, tukatoa mpaka na bukhuri zake. Tulieleza matirio 11, kuna mushtaka, kuna jawi, kuna kandar, kuna ambari, kuna nini, vyote tulivieleza 11 vinakutengenezea bukhuri. Tukasema uvichanganye hivi vitu upate bukhuri. Kisha ukishapata hii bukhuri uende ukaisomee sura yako. Utaijuaje sura yako wewe ni sura gani katika Qur'ani? Duniani kila mtu anayo sura yake ndani ya Qur'ani. Kila mtu awe Mkristo au Muislamu anayo sura yake ndani ya Qur'ani. Je, utajuaje wewe sura yako ni ipi? Tukasema utachukua jina lako na jina la mama yako, kwa sababu sura yako ndiyo kitu pekee chenye kutengeneza maisha yako. Unapofeli katika maisha, unapopata tabu na shida, basi usikimbilie kwa mtu yoyote, kwa mganga wa kienyeji, haramu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, alafu tumia sura yako inayo munasaba na jina lako. Ili uijue sura yako unafanyaje? Tukasema unachukua jina lako, unachukua na jina la mama yako, majina haya mawili, kisha unapiga hesabu. Mfano, labda unaitwa Amina. Amina, unachukua moja ambaye ni alif, afu 40 ambayo ni mim, afu yeye ambaye ni 10, afu kuna nuni 50, afu kuna te inakuwa ni 5, ta umarbutwa. Aminat inakuwa ni kama 106. Mama labda anaitwa Fatima, unachukua neno fe ni 80, toe ni 9, alafu Fatima fa kuna alif kuna fe na moja, 81, alafu toe unapata 9, alafu mimu unapata 40, alafu kuna ta umarbutwa unapata 5. Hizi zote Amina pamoja na Fatima unazijumlisha pamoja, unapata hesabu moja. Hii hesabu moja sasa ndio unaanza kutoa zile 114, alafu ndio unapata idadi ya sura yako. Kwa hiyo ukishajua umepata labda 67 ndio imebaki, unajua hii 67 unakwenda kuangalia sura ya 67 ni sura gani. Ukipata sura ya 67 ni sura fulani, hiyo sasa ndiyo sura yako ya Qur'ani. Mashallah, hiyo ndiyo sura yako. Kwa hiyo sura hii utaisoma mara ngapi? Unaangalia majina yako yanasomwa mara ngapi, una herufi ngapi katika jina lako na la mama? A, mimu, ye, nuni, alafu kuna taa umarbutwa, herufi 5.
Kuna fe, kuna alif, alafu kuna twe, alafu kuna mimu 40, alafu kuna ta marbuto. Jumla ni ngapi? 10. Kwa hiyo unajua 10 mara 10 ni sawasawa na 100. Sura yako hii ya 67 utaisoma mara 100 katika ile bukhuri yako ulioiandaa. Unaisomea sura yako mara 100. Bukhuri yenyewe ina vitu maalumu ambavyo nimekutajia 11. Rudi katika video zetu za nyuma. Alafu unaisomea sura yako mara 100. Wewe peke yako inawezekana ukashindwa kusoma, lakini nenda hata madrasa, katafute watoto wa madrasa. Ukiwapata watoto 20 wakipiga kwa pamoja, wanaanza bismillahi bismillahir rahmanir rahim, wanaenda kwa pamoja kwenye ile sura. Wakipiga tu mzunguko mmoja tayari washakusomea mara 20. Wakirudia mzunguko wa pili wana 40. Wakipiga mara 5 tayari washapiga 100. Very simple. Alafu wataipuliza ile bukhuri yako, kisha watakupa uende ukatumie. Bukhuri hii unatumia kwa kuchoma, unatumia kwa kuchoma, alafu unajifukiza ule moshi unakufuata. Lakini pia unaitumia bukhuri hii kwa kuchoma katika nyumba yako au chumba chako. Bukhuri hii pia unaitumia kwa kufusha dukani kwako, sehemu yoyote ya biashara ambayo sio biashara ya haramu, unaifusha hiyo bukhuri yako. Wallahi utafanya jambo kubwa sana, utafanya jambo zuri sana, jambo mujarabu sana. Allah atakufungulia mambo mpaka utashangaa. Na kisha zile nuksi na mikosi na mabalaa vyote vinakwenda kukaa mbali, na Mwenyezi Mungu anakufungulia mipango yako. Ni raha iliyoje kuyafanya haya. Sasa sisi tukafupisha, tukasema yoyote yule ambaye anaweza kutengeneza bukhuri na akaweza kuisoma sura yake afanye, lakini kuna wengine hawawezi, maskini hajui atazipata wapi zile bukhuri, hana jitihada za vitu kama hivi, na hata akizipata yale matirio pengine atachakachuliwa. Wauzaji wa madawa siku hizi waongo, unaambia nataka jawi, anakupa kitu fulani, vitu tofauti, kwa sababu anajua we hujui. Kwa kuna wengine pengine watafeli kwa kutokujua, tukasema watuone sisi, na sisi tukaandaa bukhuri nyingi za kutosha. Zile bukhuri tukasema wewe kama unahitaji bukhuri utatumia jina lako na la mama yako, tutakuangalizia jina lako. Tukishajua sura yako, tutachukua bukhuri moja, tutaisomea kile kisomo chako kwa idadi zake, alafu tutakwambia njoo chukua, kama ni huko Dar es Salaam, kama upo mikoani tutakutumia, utatuma. Gharama ya bukhuri yetu sisi ni 50,000 mkebe mmoja. Kama uko mkoa utatuma na gharama ya kutumia mzigo kwenye basi. Kama uko nje ya nchi pia utatuma na gharama ya kutumia mzigo. Maanake badala ya 50,000 labda tunakutumia Dodoma. Dodoma wanakuambia 15,000 usawa wa mzigo. Kwa hiyo utatuma 65,000, tutakutumia bukhuri yako, utakwenda tu kuanza kutumia. Wallahi Allah atakuondoshea kila lilokuwa baya, na Mwenyezi Mungu atakufungulia mipango yako, na utakwenda kuipandisha nyota yako kwa kutumia ile bukhuri. Mashaallah. Kwa hiyo bukhuri hizi tulikuwa tunazitoa. Kwa bahati mbaya, kama kuna mtu atataka leo leo bukhuri tumeishiwa, inshallah, ila una ruksa ya kuweka oda. Bukhuri zimekwisha, ila Mungu akipenda, insha Allah, kuanzia siku ya Jumatatu au Jumanne, ikizidi sana Jumatano, bukhuri zetu zitakuwa zipo tayari. Na mpaka sasa tuna watu wanne wamekwishaweka oda, watu wanne katika daftari langu lina watu wanne ambao tayari tunaandaa bukhuri zao. Tunasema kwamba kumwandalia mtu mmoja ni ngumu, kwa sababu matirio yake tu peke yake gharama ni kubwa. Kwa hiyo wakiwa watu wengi kidogo inakuwa sawa. Tatizo lenyewe bukhuri zinakuwa ni chache sana, uziandae mpaka upate zile zenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo ndio maana tunataka watu wa kutosha. Kwa hiyo kuanzia watu wanne sio haba.
Mpaka sasa tuna watu wanne. Sasa tunawaambia tutaandaa bukhuri za watu wasiopungua 10 au 15, hususan mpaka hapo, hususan haswa haswa ni 10. Sasa basi, au 15 insha Allah. Kwa hiyo kama unatamani na wewe kupata bukhuri, weka oda kuanzia sasa. Weka oda kuanzia sasa. Tuma pesa yako kabisa. Kama uko Dar es Salaam unaweza ukaja hapa kwetu tulipo, tutakuelekeza, utakuja. Weka oda kuanzia sasa. Bukhuri zikishatoka tunajua tu fulani fulani fulani. Lakini pia nikukumbusheni ndugu zangu wa Kenya, jana nimetuma bukhuri zenu, baadhi yenu hamjanirejeshea message, maana kila mtu katumiwa message kwamba mzigo wako, mzigo wako unakuja. Wengi wao hamjibu, ustadhi, nimeona message. Nimejibiwa na watu wawili tu ndio wameona message zao kwamba wametumiwa na gari za Tahmeed. Watu wa Kenya. Kenya nilikuwa nina watu takriban watu 6, lakini Nairobi mtu mmoja, wengine waliobakia wote ni Mombasa. Naomba inshallah nyinyi ambao mmeona message zenu mmetumiwa na Tahmeed leo, muende mkachukue mizigo yenu na inshallah mnipe taarifa. Haya, watu wa Burundi wawili jana nimetuma mizigo yao, hawajanipa mrejesho wote wawili. Haya, jana walillahi alhamdu, watu wa Zanzibar nimewatumia 4 bukhuri zao Zanzibar. Inshallah katika siku hii ya leo naanza na watu wa mikoa. Kuna watu kutoka Geita sijatuma, kuna Dodoma sijatuma, na Morogoro ndo zipo njiani zinakuja. Walillahi alhamdu, kuna Mtwara bado sijatuma, na Arusha pia bado sijatuma. Kwa hiyo leo muda huu hapa sasa hivi ni asubuhi, nikimaliza kutoka hapa tu kipindi kikiruka, mimi nakwenda kwa ajili ya kutuma mizigo yenu. Kwa hiyo kaeni standby watu wa hiyo mikoa niliyoitaja. Nilianza na watu wa mbali kidogo, alafu nije na nyinyi insha Allah. Kaeni standby. Leo bukhuri zote zinakwenda kutumwa, na hizi zote zilizobakia zina watu maalumu na zimekwisha fanyiwa visomo. Kwa hiyo sasa tunaanza bukhuri mpya, na insha Allah tunaanza kwenda kutafuta matirio mengine kuanzia kesho biidhnillahi lkarim. Tutakusanya matirio tuyafanyie visomo na kisha tuanze kutuma bukhuri za watu. Kwa hiyo wewe kama unataka na wewe uingie katika zoezi hili, maanake wewe utakuwa ni mtu wa zoezi la pili katika bukhuri. Kuna wapo watu tulikuwa nao katika zile bukhuri za mwanzo, lakini hawakutuma zile gharama zao. Kwa hiyo wao wataingia katika zoezi la pili. Tuliwatazamia sura zao, lakini wamechelewa kutuma zile gharama. Kwa hiyo inshallah, kwa hawa ambao tuko nao wanakuja zoezi la pili, msifanye maskhara, kwa sababu uwezekano mkubwa wa kuwatumia hili zoezi la pili bukhuri zao, mimi nitasafiri. Nategemea inshallah Mungu akipenda nitaelekea katika mji wa Manyara insha Allah. Na safari hii nitakuwa na safari nyingi sana. Nikitoka Manyara nitakwenda Nairobi, nikitoka Nairobi nitakwenda mbali zaidi ya hapo. Mwenyezi Mungu tu anipe afya na uzima. Kwa hiyo inshallah naomba tufanye haraka, sio baadaye mimi sipo unaanza kutaka bukhuri alafu mimi nakwambia niko safarini. Sijajua nitaiandaa vipi. Japokuwa nafikiria huko ninapotaka kwenda niondoke na bukhuri kadhaa, yaani niziandae afu niondoke nazo, ili mtu akihitaji nitakuwa kule kule ninazifanyia kisomo nazituma. Nitatafuta vijana wa madrasa afu nitafanya kisomo na vijana nazituma. Kama uko Arusha, uko Mwanza, uko wapi, nikiwa pale Manyara ninaweza kukutumia tu. Lakini ukiwa uko Zanzibar hiyo ndio inakuwa changamoto, huko Mtwara inakuwa changamoto. Sasa inshallah ninaweza nikasafiri na baadhi ya bukhuri, lakini inshallah naomba ili kabla hatujafika huko, naomba fanya jitihada za haraka kuweza kupata bukhuri zako haraka insha Allah, ili ikifika wakati wa kuweza kuzituma bukhuri tukutumie na wewe uwe umekushapata kabisa cha kwako. Mwisho kabisa, naomba usiache kusubscribe, usiache kushare.
ili mradi uendelee kujifunza mambo mengi katika chaneli yetu. Wassalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu.